Pale vile. Maybe mipango yako ni gani kuhusiana na Gen Z?
Hata kwa PLP utaangalia uone Gen Z wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha uzindulizi ufikiwe siku ya Alhamisi.
Ndio.
Ndio.
Mpango wa kila mtu na wa kila nyumba.
Ndio.
Ndio.
Mpango bila maGen Z, bila mayouth, ni mpango ambao haiwezi kufika ile kiwango.
Ndio. Okay.
Sababu ndio wengi kwa nchi yetu.
Ndio.
Ndio wengi kwa bara la Afrika.
Ndio.
Gen Z ndio today na kesho.
Alright, kwa hivyo wako katika mipango mizima na tutaona katika uzinduzi.
Kabisa, kabisa.
Chengine pia ni kuhusiana kwa hivi sasa kuna vuta nikuvute katika mahakama. Wewe ni senior counsel, wewe ni wakili tajika hapa nchini Kenya, ambapo ni kitu ambacho nimemwona kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua over the weekend akisema kwamba kuna njama za kutaka kumng'atua Mheshimiwa Martha Koome pale vile, na akasema kwamba kukienda vile kunavyokwenda bila shaka huenda akaitisha maandamano. Ni kitu gani kinaendelea katika idara zetu za mahakama, mheshimiwa?
Sielewi kamwe, lakini ndugu yangu Rigathi ako na haki ya kusema vile alisema.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nikiangalia yale yote inaendelea kuhusu mahakama, nasema yote ni hot air.
Okay.
Na hiyo ni tamko la hiyo mahakama, walitupatia hiyo vocabulary ya kusema hot air.
Ndio.
Kila kitu ambazo haitafanyika kisheria,
Ndio.
Ndio.
iwe ni katika bunge, iwe ni katika executive, iwe ni katika judiciary, hiyo yote hot air.
Okay.
Na chini ya sheria haitafaulu. Kwa hivyo kila mtu atumie sheria kwa
Maybe maoni yako.
Unadhani
jambo lolote, na msiniingize sana kwa hiyo mambo.
Alright. Alright. Haya, tusikuingize sana katika hayo masuala. Tukiongelea kuhusiana na sheria, sasa hivi najua bado kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani kuhusiana na kubanduliwa kwake Deputy President Rigathi Gachagua. Yeye mwenyewe anasema kwamba ana haki ya kuwania kura ya kuwania urais kwa mfano, kwa sababu bado ni kesi inaendelea mahakamani, haijamalizika. Lakini katika masuala ya sheria na kufuata sheria, na wewe kama mmoja wa wanasheria katika